Katika wiki hii ya maadhimisho, Tume imeshiriki katika vipindi mbalimbali vya redio na runinga katika kuhamasisha jamii kupitia vyombo hivyo juu ya umuhimu wa wananchi kushiriki maadhimisho haya ambayo yaliambatana na utoaji wa huduma mbalimbali. Ushiriki wa wananchi katika maadhimisho haya ulihusisha wadau 30 kutoka wizara, idara, mamlaka na wakala za serikali pamoja na asisi za kiraia waliotoa huduma mbalimbali kwa wananchi kuanzia tarehe 10 mwezi wa 9 2022 katika viwanja hivi vya ukumbi wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma. Na hadi kufikia tarehe 14 kwa maana ya jana, jumla ya wananchi 3257 walishiriki, ambapo wanaume walikuwa 1542 na wanawake wakiwa 1715 walipata huduma mbalimbali kama ifuatavyo: elimu kuhusu maadili ya viongozi wa umma. Huduma nyingine ilikuwa ni kuhusu haki za binadamu na utawala bora. Vile vile wananchi walipata usajili wa vyeti vya kuzaliwa, na pia huduma nyingine ya ushauri wa kisheria na namna ya kutatua migogoro ya ndoa na umiliki wa mali kwa wanawake. Pia wananchi walipatiwa elimu ya kujikinga na magonjwa ya moyo, na pia walipata elimu ya kujikinga na moto, elimu ya kujikinga na unyanyasaji wa kikatili na kijinsia. Pia walipata elimu kuhusu mapambano dhidi ya rushwa. Wananchi pia walielimishwa kuhusu usalama wa raia na mali zao. Vile vile walielimishwa kuhusiana na teknolojia mpya ya damu salama na upimaji wa awali wa magonjwa kama vile malaria, presha, sukari na uviko 19. Katika maonyesho haya pia kulifanyika kozi za udahili wa elimu ya juu wa mwaka wa masomo 2022-2023 wa chuo cha mipango. Vile vile walipata huduma kuhusiana na hifadhi za taifa na utalii wa ndani. Wananchi pia walielimishwa kuhusiana na kushauriwa kuhusu masuala ya ndoa na mirathi. Vile vile elimu ilitolewa kuhusu watu wenye ulemavu na ujumuishwaji wa watu hao katika nyanja mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Wananchi pia walipata elimu kuhusu ujasiriamali na namna ambavyo wanaweza kuifikia mikopo ya vijana inayotolewa na serikali. Wananchi walipata elimu kuhusu upatikanaji wa hati za kusafiria na elimu kuhusu namna ya kushiriki katika mapambano ya kuzuia uhamiaji haramu. Wananchi walipata elimu kuhusiana na matumizi ya mifumo ya e-mrejesho katika utumishi wa umma na pia kuhusu afya ya akili kama haki ya msingi kwa kila Mtanzania. Wananchi pia walipata elimu kuhusiana na kufungua mashauri mahakamani kwa njia ya mtandao na elimu ya kujikinga na virusi vya ukimwi.